Guddoomiyaha dowladda dhexe ku matalo ismaamulka Mandera Henry Ochako ayaa ka hadlay xaaladda amni ee deegaanada ismamulka Mandera, isagoo soo hadal qaaday dhacdooyinkii amni darro ee ugu dambeeyay ee ka dhaco bariga Mandera iyo koonfurta ismaamulka.
Tumekuwa na ukosefu wa usalama katika hii tauni yetu ya Mandera, tauni ya huko Elwak na kwingine kwote hapa kwetu Mandera County. Si ni kweli? Si mnasikia hiyo maneno? Juzi ile incident ya mwisho ilitokea ni kwamba tulipoteza driver yetu ambaye aliuliwa na changili, na hiyo changili wakachukua pia gari ya serikali. Tunalaani kitendo kama hicho kwa njia zote.
Guddoomiyaha ayaa sheegay in la samayn karin mashaariic horumarineed ayadoo ay jirto amni xumo.
Yule ambaye anapanga maneno mabaya katika jamii tuweze kumuondoa katikati mwenu, muendelee kuishi salama katikati kama nyinyi kama wananchi, si ni kweli? Ndio maendeleo yanaweza kuja. Fedha nyingi ambazo zinakuja hapa Mandera zingekuwa zinafanya maneno ya development, sasa zinaenda kwa maneno ya kumanage security. So ndio naomba kwamba tafadhali tushughulikie maneno ya usalama wetu kwa kila njia, kwa sababu hizi fedha nyingi zinaenda katika kumanage maneno ya security. Saa hizi zingekuwa zinatumika kutengeneza barabara, kutengeneza boreholes, kutengeneza classrooms na kutengeneza vitu zingine zile nyingi ambazo tunahitaji kama jamii, kama tungekuwa tuna manage security yetu vizuri.
Henry Ochako, guddoomiyaha amniga ismamulka Mandera, ayaa xusay in sugidda amniga aysan lahayn booliska oo kaliya, isagoo ugu baaqay shacabka in xogaha ammaan ay la wadaagaan laamaha amniga.
Vile serikali inapanga kutekeleza maneno mazuri, mhalifu naye anapanga kufanya nini? Kuharibu ile usalama ambao uko katikati mwetu. So ni jukumu letu kama wananchi watukufu, kama wananchi wazalendo, tujitolee, tuchunge nchi yetu kwa kila njia. Tusichukulie kwamba kuhakikisha kwamba kuna usalama ni majukumu ya polisi. Sio ya polisi, ni majukumu ya wewe mwananchi, mshirikiane na wale mnaishi na wao pamoja, mtupatie ujumbe kwa upande wa serikali ili yule ambaye anapanga maneno mabaya katika jamii tuweze kumuondoa katikati mwenu, muendelee kuishi salama katikati kama nyinyi kama wananchi, si ni kweli? Tuko na aliens wengi ambao wametoka huko nje, wametoka upande wa Somalia, wametoka upande wa Ethiopia na wanaishi katikati yetu. Tafadhali nyinyi kama nyumba kumi, jueni ni nani ambaye anaishi katikati yenu, katika nyumba kumi hiyo ambayo unaishi. Itakuwa aibu sana kama wewe nasikia umesema wewe ndio overall chairman katika barua yako, overall secretary katika Shafi Shafi location. Lazima mjue nani ambao wanaishi katika hiyo sehemu ambayo tunaishi. Kama ni mgeni amekuja, amekuja kwa nani? Ametoka wapi? Hataishi kwa muda gani? Lengo lake ni lipi? Ndio uweze kujua. Na lazima ujue jirani yako. Jirani yako kana mabibi wangapi? Hao mabibi wanaishi namna gani? Watoto wake wanasoma shule gani? Ama wanafanya kazi gani? Wakati anajenga nyumba ya ghorofa, hizi fedha ambayo anatumia kujenga nyumba ya ghorofa ametoa wapi? Anauza mihadarati ama anafanya biashara ambayo hairuhusiwi?
Si kastaba ha ahaatee, deegaanada ismamulka Mandera ayaa waxaa ku soo badanayay weeraro iyo qaraxyo is-xigxigay oo ay geysanayeen dabley hubeysan. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafar Happy, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandera.